Ndugu viongozi, kwa niaba ya Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wetu wa Arusha, anatoa salamu zake yeye binafsi pamoja na familia yake, lakini kwa niaba ya serikali ya mkoa na ndio kamati ya usalama tuko hapa pamoja. Na tukitoka hapa tena tunakwenda Ngaramtoni pia kutoa salamu hizi hizi kwa eneo hilo, lakini tumeshaweka wawakilishi watawasilisha salamu hizi. Ambao nimeliona mimi nikupongeze sana mchungaji, wewe ndio kutusihi. Sisi kama serikali tuko pamoja na viongozi wetu wa dini, na kwa kweli ni mchango mkubwa wa kusaidia serikali yetu. Bila nyinyi, umezungumza maneno mengi sana na sijui na imani wamekusikia. Umezungumza kina mama wanaofanya mambo mengine dhidi ya kina watoto wa watu, lakini sio hilo tu. Jana tulikuwa tuna msiba chini hapa, yule kijana ameuliwa kwa sababu ya kuchukua pikipiki yake. Kwa hiyo ndugu zangu, dada wa Mahema amezungumza hapa kwamba dunia inapoelekea ndio huko, lakini ndugu zangu, lazima tujitie nguvu. Serikali yenu iko imara, tutaendelea kupambana na hao wanaofanya uhalifu bila kujali haki ya binadamu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio anaweza akatoa roho ya mtu, si binadamu mwingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba viongozi wetu wa madhehebu ya dini, msichoke kusema, msichoke kutuelimisha, msichoke kutusaidia. Vijana wengi wetu sasa hivi wanafanya kazi tatu. Ya kwanza, kuvuta bangi. Ya pili, kulewa bila utaratibu. Jana nilikuwepo pale, nashuhudia. Ya tatu, kupambana na kunyang'anya kina mama mali zao na wizi. Lakini tusiishie pale. Ndugu zangu viongozi wa madhehebu, tuendelee kusaidia. Tuwe na amani katika maeneo yetu. Tumethamini sana mali kuliko utu. Mimi kila Jumanne nasikiliza wananchi. Mimi nimekuwa mashahidi. Akina mama wanaonewa sana. Akina mama wajane wananyang'anywa mali zao. Ardhi na mashamba yanachukuliwa kwa nguvu. Sasa hili bila kulikabidhi kwa Mungu, sisi kama binadamu inawezekana tutashindwa. Lakini serikali iko nanyi kuhakikisha watu wanapata haki zao katika maeneo yao, ili mwisho wa siku waishi kwa amani pia na kufaidi matunda ya nchi yao ambayo ni Tanzania. Kwenye hili linatufundisha nini? Ajali ile ni ya kitaifa, umesema baba mchungaji. Tuliopata athari ni wengi, sio mama wetu hapa, Mama Aneth. Hapana, Mama Aneth, endelea kuwa na nguvu, kafanye kazi zako kama kawaida. Sisi kama serikali tuko na wewe, tutaendelea kuja kwako. Ukiwa na lolote tuambie, tuhakikishe maisha yako hayapotei kwa mapema, bado na kazi ya kuendelea kuwasaidia watoto wako. Ndugu zangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Arusha John Mongella, tuwashukuru wote tuliokuja kuomboleza hapa. Tumeguswa kama ulivyosema na Aneth, lakini sio Aneth peke yake, sisi tumepoteza rasilimali mtu, rasilimali watu. Hawa ni watu ambao nchi yetu inawategemea kwa shughuli mbalimbali za kutoa huduma kwa wananchi ambao ni sisi. Na hata kwako umepoteza pia muumini. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye hili tusitafute nani mchawi, tumuombe Mwenyezi Mungu aweke mahala pema peponi. Niseme tu yeye alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tuko pamoja katika msiba huu mkubwa. Nakushukuru sana kwa kunipa.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Zainabu Makwinya, mkurugenzi wa halmashauri ya Meru. Tuko hapa kwa ajili ya kushiriki msiba wa ndugu yetu mpendwa wetu Aneth Lewis Kaaya, ambaye ni miongoni mwa marehemu waliotokana na ajali ya ndege iliyotokea tarehe 6 huko Bukoba. Ndani ya wilaya yetu ya Arumeru tumepata misiba miwili, mmoja upande wa Arusha DC, lakini mmoja upande huu wa Meru. Kwa hakika kama taifa tumepoteza nguvu kazi, kwa sababu Aneth alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo bado nchi ilikuwa inamhitaji, familia inamhitaji, lakini kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyazuia. Kilichopo ni kukubaliana na hali na tuendelee kuwafariji ndugu, jamaa na marafiki. Lakini pia nimehudhuria kama mkazi wa Meru, lakini pia kama mkurugenzi ambaye nimeiwakilisha serikali. Nimewakilisha kuanzia jana, tumepokea mwili tukauhifadhi.
Tukarudi kwenye familia tukashirikiana nao, na leo toka asubuhi tumeshirikiana nao na hatimaye saizi tumemalizia kumpumzisha ndugu yetu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.